Mwambie huyo wili wako kwamba dadangu Rashida hana haja na yeye. Shasikia? Toka. Toka!
Kuna nini? Babako yuko sawa?
Si baba. Si baba mama, si baba.
Umfanya nini kama si babako? Hebu tulia uniambie.
Basi mimi nataka utumie cheo chako cha uhakimu hata kama umestaafu. Na mimi nitazunguka kijiji kizima hichi. Lazima nitapata habari yote mimi.
Kwani wewe ni nani? Na nyanyangu yuko wapi?
Mimi ni Msamaria mwema. Hebu naomba ukule kwanza. Nyanya yuko njiani.
Pole mjukuu wangu, ilitokeaje?
Nyanya, hata mimi sijui. Nifanya kushtukizia nishagongwa.
Na kugonga alisimama malikimbia.
Kusema kweli, mimi na mwenzangu tulimpata hali mahututi akiwa amegongwa huko kijijini. Sasa kama Wasamaria wema tukamsaidia na tukamleta hapa hospitali.
Asanteni wajukuu zangu, Mungu azidishe imani. Kama si nyinyi ningepoteza mjukuu wangu.
Usilie nyanya, utasikia vizuri nyanya.
Kabisa ni wachache walio na roho kama hiyo. Mama kijiji, twarudi, tutaonana kesho.
Asante hakimu,
Kwaherini.
asante hakimu, Mungu wangu kuko mbali sana.
Usijali nyanya, nitasikia vizuri.
Yes, niambie. Okay, na umefaulu kweli? Okay. Vipi lakini umewahi kumpeleka hospitali? Yeah, nice. Yeah, hata hivyo Sasha amefurahi sana kiukweli. Hata hivyo bro, I really regret it though it wasn't my intention. Yeah. So uko wapi wewe saizi? Okay. Sawa basi, wewe hakikisha unafika mapema kwa sababu mimi sasa hivi naelekea mkahawani kama kawaida yangu, kisha nitoke mapema sana kwa sababu leo nasikia uchovu sana. Yeah. Okay, sawa sawa basi. Usichelewe bro. Okay, bye.
Hata kama ni huko kwa kina nyanya yake Kalasini angekuwa sharudi.
Pengine yasaidia kumtafuta mama.
Amtafute nini? Msichana kama huyo upotee. Anchoka ukeliwa kiti na nyanya yake ndio sababu akaamua kuondoka.
Mama, haya watu tuyaache. Kia mtu ongelea ya Wili, mwisho wa wiki amleta mchumba wake.
Tuongee nini sasa? Ni amlete kwanza tumuone, situletee soko mkwinyi.
Sawa. Yule mtoto mapishi yani babu kubwa.
Huyo mama kijiji amemwona mjukuu wake. Nilikwambia dawa hazidumu. Hizo dawa za huyo mama zimeoza.
Mtoto yule kijimsichana anchoka ukaliwa kiti na huyo mama, ampata barafu mwaka kaona haondoke, akaolewe. Upo?
Wewe na mwanayo msipochunga nyinyi mtajikuta mahali pabaya.
Kwa nini? Kwa nini hutaki kuongea na Sharon? Maana Sharon amenipigia simu akaniambia hakupati.
Pato, tatizo sio mimi, tatizo ni Sharon. Yaani ana wivu mwingi sana. Eh?
Kwani kumetokea nini?
Can you imagine Sharon ameenda kwa Rashida na kuanza kumkorofisha kisa na maana eti mimi nimelala kwake.
Ah. Makosa. Amefanya very big mistake. Makosa kabisa. Hapo usimunge mkono. Lakini nakuuliza hivi. Oh, umelala kwa Rashida?
Hapana. Nafikiri unanifahamu vizuri sana. Mimi si mtu wa tabia hizo bana. Hata hivyo nafikiri it's high time nianze kumwepuka polepole.
Hata kumwepuka? Unamwepuka kwani ni corona? Wewe uliniambia kwamba unataka kumpeleka kwa wazazi, ukamtambulisha.
Hilo ni kweli. Lakini sidhani kama kumpeleka kwa wazazi ndo kuoa, au?
Wewe Willy bana, usinichanganye. Usinichanganye kabisa.
Hebu bugia pombe bana. Mimi nataka ulewe. Eh?
Hii.
Pasha maji weka moto, tandika jamvi na ja nyumbani.
Nitie Mama Saida. Tefle, nitie mke wangu, una matatizo gani?
Nimekuletea zawadi.
Mbona nzimia redio yangu?
Nitie mke wangu. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho mke wangu alikiona cha thamani sana mpaka akaamua kunikimbia, si ndio?
We. Tena tuheshimiane, umesikia? Kila mmoja ana starehe zake.
Unajua wewe ndo shemegi yangu mkubwa kwenye hii familia, ungefaa kuwa kielelezo kwa wadogo zako, eh?
Kwa hiyo
Rudiana na mtalaka wako basi, au tafuta mwanaume yoyote akuoe, angalau uwe na stara. Hivi hivi kutafuna kweli ndio unafunza nini wadogo zako?
Waniambia nini? Maswala ya maisha yangu hayakuhusu. Umesikia? Ikiwa ni mkwe, mtwae mniondokee.
Ala, kumbe dadangu pia wewe hunitaki.
Mke wangu, turudi nyumbani basi. Nimekuwa mpweke mwenzako, eh?
Siendi kokote na wewe mpaka tuandikishane mkataba na dadangu ndio awe shahidi.
Hapo nena dadangu. Maana siku hizi wengine si waume mvidonda ndume. Mchele wenyewe siku hizi hauna tamaa, sijui watu wadondoa nini. Halo.
Unanitaje? Mimi ndo unaniita kidondo ndume mimi?
Kwani we nani? We nani? We nani?